Shilingi 24,000 kweli unaweza kununua bati? Utafanyia kitu gani? Mheshimiwa, hilo la kwanza, maana mengi wenyewe wanayajua, tunayajua sisi. Alafu la pili, mwaka jana na taarifa zilitangazwa kwamba nilizisikia bungeni kwamba wanajeshi wastaafu, mimi maanake mimi nilikuwa mmoja wa wanajeshi wastaafu, kwamba wale waliopigana vita vya Amini, kuna baadhi yao waliumia. Hata mimi mwenyewe niliumia, nilianguka na gari, niliumia mkono huu, niliumia mguu. Lakini mama yule akasemaje? Sio walioumia tu peke yake, wote walioshiriki katika vile vita waandikwe, waorodheshe majina yao. Mwezi wa 12 mwaka jana wote tukaandikwa majina hapa, lakini mpaka leo hatujasikia lolote, na ndio jambo la kawaida kuandikwa majina. Wanajeshi wastaafu ndio mpaka sasa mimi hapa Songea nimeandikwa mara 3. Wanajeshi wastaafu tunakwenda tunaandikwa, hakuna kinachotokea. Wanajeshi wastaafu njooni, hakuna kinachotokea. Huko ndipo kwa Dar es Salaam naandikisha mara 5, hamna chochote. Tunasikia hela zilikuwa zinatoka kwa Museveni, lakini hela hizi hata senti 5 hatujapata. Kwa hiyo mimi naomba ili jambo hili tafadhali sana, labda uulizie mbele, kwa sababu wewe uko karibu na wenyewe huko. Pengine wanaweza wakakuelezea kwamba mlikuwa mnawaandikia nini majina hawa wanajeshi wastaafu. Njooni muandikishwe, tumeandikishwa mpaka leo kimya. Au walikuwa wanataka kutukejela au kutuzungumza, au kwa sababu kila ikifika uchaguzi lazima anatokea hayo. Na hii TASAF ambayo tumefutwa futwe. Maana walisema wazee nani, lakini wazee wenyewe wote tumefutwa futwa. Hakuna tunachotufaidi. Asante sana.
Tunajua kwamba sehemu kubwa sana ya fedha za TASAF zinaibiwa. Mwezi uliopita manispaa ya Lindi, viongozi wa ACT Wazalendo walikuwa wanafanya uchambuzi wa fedha za TASAF zinavyoshindwa kushughulikiwa, na baada ya muda ikapelekea afisa wa TASAF kuhojiwa na TAKUKURU. Lakini kwa mara ya kwanza wameenda kuwapa fedha wanufaika wa TASAF, wengine wamepata mpaka shilingi 600,000, kitendo ambacho hakijawahi kutokea katika kipindi chao chote. Kwa ni fedha ambazo zimekuwa zikiibiwa sana na maofisa wa TASAF, lakini pia na viongozi wengi kwenye halmashauri zetu. Lakini ni kielelezo cha namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kusimamia hata wale watu wake ambao dunia ndio inawaonea huruma. Kwa sababu TASAF sio fedha za serikali. TASAF ni fedha ambazo zinatolewa na Benki ya Dunia na zilianza wakati wa Mzee Mkapa, baada ya Mzee Mkapa kukubali sera za ubinafsishaji, na akaeleza kwamba lakini hata hivyo katika nchi yake kuna watu ni maskini sana. Benki ya Dunia wakamwambia kwamba wakaanzisha mfuko wa TASAF na ikawa zinachangiwa na mifuko mbalimbali. Kwa hiyo ni fedha ambazo wanapewa watu maskini sana, lakini pia hazitoki kwenye taifa letu. Bahati mbaya sana wale wanaopewa sasa, maana nyie mnaonewa huruma na nchi nyingine, lakini nyie mkipewa serikali inashindwa tu kuzisimamia, matokeo yake na nyie mnadhulumiwa. Watu wanalimishwa, wazee, walemavu. Kumekuwa na recordings, mtu anapewa 22,000. Sasa mtu anayekuambia kwamba ukanunue bati, anachotaka wakati anatoa yale maelezo arekodiwe, kwa sababu wakati anasema watu wanaosikia hawajui amekupa shilingi ngapi. Anawaaminisha kwamba amewapa ile fedha ambayo mlitakiwa kupewa na kuwa mna matumizi mabaya ya fedha, ndio maana mnaendelea kuwa masikini. Kumbe kawapa shilingi 22,000, 24,000. Kwa sababu mtu yote anayekupa 22,000, 24,000 haingii akilini mtu mwenye akili timamu akakupa na nasaha kwamba kanunue bati ujenge. Ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya fedha za TASAF zinakuwa zimeibiwa. Ndio maana kwenye hili tunachokisema ni kuwa upo umuhimu mkubwa sana wa TAKUKURU. Na nataka nitumie fursa hii kumwagiza afisa wa TAKUKURU hapa Songea aweze kufuatilia kile kinachoendelea kwenye TASAF kwenye wilaya yake ya Songea. Lakini sisi tutafuatilia mahususi kwa afisa wa TASAF na tutamwandikia mkurugenzi wa TASAF, kwa sababu tulimesikia haya matatizo karibu nchi nzima. Wakati fulani tulikwenda kuonana na mkurugenzi wa TASAF taifa, akakiri kwamba kuna matatizo kwenye maofisa wa TASAF kwenye hizi wilaya. Lakini kwa kuwa Songea pia lipo, tunaendelea kutoa wito kwamba yule anayewaambia watu watumie 22,000 kununua bati, ni vema TAKUKURU wafuatilie anawapa shilingi ngapi wale watu ambao wanawaambia wakanunue bati na alistahiki kuwapa Kuwapa shilingi ngapi? Kwa sababu baada ya TAKUKURU Lindi kufanya kazi, TASAF kwa mara ya kwanza imeweza kuwapa watu fedha. Nakumbuka mlemavu mmoja mpaka amuita katibu wetu wa jimbo, anamwambia anamshukuru yeye, anampa shilingi 10,000 kwa sababu kwa mara ya kwanza amepewa 260,000. Kabidi akatae, amwambie sisi hatukuwa tumefanya kwa ajili ya kupewa sisi, tulifanya kwa niaba yenu. Kwa kumekuwa na shida sana kwenye uendeshaji wa masuala ya TASAF. Lakini hizi hekaya za kuandikisha askari wa Idi Amin zimekuwa kweli zikijirejea sana, na serikali imekuwa haina majawabu ya kutosha. Tunachokifanya sisi ni kuendelea kupaza sauti kwamba Rais Samia kama alikuwa na mpango maalum kwa ajili ya wanajeshi waliopigana kwenye vita vya Idi Amin. Na tunajua leo Rais Samia yuko Dodoma kwenye viwanja vya mji wa serikali pale Dodoma akiadhimisha siku ya mashujaa. Na katika moja ya mashujaa ambao wanakumbukwa sana ni wale waliopigana vita vya Idi Amin. Kwa tumie fursa hii pia kumkumbusha Rais Samia kwamba huku tunakutana na wastaafu ambao walipigana hivyo vita vya Idi Amin wakiwa wanalilia kuwekwa kwenye mfuko wa TASAF kwa sababu hali zao ni mbaya sana. Lakini wanahoji kwa nini wanaandikishwa mara mara kwa mara na hakuna wanachokiona. Au pengine tutatafuta takwimu za waliokufa na walio hai. Kwa ni muhimu sana jambo hili likafanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupaza sauti ili rais asikie, na bahati nzuri tuna waandishi wa habari wamekusikia mzee wangu, na itaandikwa. Nataka nikuhakikishie kwamba wanaohusika watasikia. Na leo ni siku ya mashujaa ambapo kitaifa inafanyika pale, inafanyika Dodoma kwenye viwanja vya mji mdogo wa serikali, na Rais Samia hivi tunavyozungumza mimi na wewe saa 9 hii ndio alikuwa na ratiba ya kuingia pale uwanjani na ahutubie taifa akiwa pale. Sasa ndugu yangu amezungumzia kundi cha kufa na kuzikana. Sasa nafikiri kwenye hili nizungumzie mambo mawili kumaliza. Kwanza nataka niwaambie kwa kuwa mmesema ni wanachama wa ACT Wazalendo. ACT Wazalendo imeanzisha sakosi ya wanachama. Sakosi ya wanachama ulikuwa ni mpango maalum kukabiliana na kausha damu. Sasa tunajua kwamba moja kati ya changamoto iliyokuwepo kubwa sana ni ya mfumo wa fedha hapa nchini kuweza kushindwa kusaidia hasa watu ambao hawana dhamana, wakulima na wale watu wa kawaida. Kwa hiyo kila mwanachama wa ACT Wazalendo anao uwezo wa kujiunga na sakosi ya wanachama. Ukishakuwa mwanachama wa ACT Wazalendo unajiunga. Hii ni sakosi ya kidigitali ambapo unajiunga kwa njia ya mtandao, unaweka hisa zako kwenye mtandao, unakopa fedha zako kwenye mtandao. Masharti ya mkopo ni mawili tu. La kwanza, uwe mwanachama. Sio ukiwa mwanachama wa ACT unakuwa mwanachama wa SACCOS. Ni lazima uwe mwanachama wa nini? Wa SACCOS. Isipokuwa sharti la kuwa mwanachama wa ile SACCOS ni lazima uwe mwanachama wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo utaweka hisa zako kule na inakuruhusu kukopa mara tatu ya kile ulichoweka. Na SACCOS ile haitozi riba hata shilingi 100. Dhamana yako ni wanachama wenzako wawili. Yaani nani anayekudhamini? Wanakudhamini wanachama wenzako wawili wa SACCOS. Kwamba unakuwa wewe ukiwa unataka kukopa, wewe unataka kukopa 300,000. Wanachama wenzako wawili kama kila mmoja na 150,000, wao ndio wanaokudhamini. Kwa wanakudhamini kwa makubaliano yenu. Sisi tunaelewana vizuri. Baada ya hapo wewe unalipa. Ukimaliza kulipa, wale nao wanaweza kukopa. Lakini ukishindwa kulipa, maana watu wanaweza kujiuliza kwamba sasa itakuwaje? Maana watu wengine wanasema kwenye mtandao kuna kuibiana. Hakuna kuibiwa. Wale wanaokudhamini, sharti la wewe kudhamini ni kwamba wao wamewekeza kiasi cha fedha ambacho kinaweza kulipia ule mkopo wako kama wewe hautolipa. Kwa ni mkopo usiokuwa na riba ambao wanachama na tayari inafanya kazi na tayari watu wanakopa. Mimi mwenyewe ni mwanachama wa ACT Wazalendo SACCOS ambao maarufu inaitwa Shusha Tanga SACCOS.
Na mwanzishaji wake niko hapa.
Na mwanzilishi mwanasheria Bonifasia Mapunda ndio wanasheria wetu ambao walisimamia mchakato wa kisheria mpaka ile SACCOS ikawa imeandikishwa rasmi kisheria. Kwa hiyo kwanza niwaeleze kuwa ACT Wazalendo inayo SACCOS kwa ajili ya kutatua mikopo midogo midogo ya wanachama wao wenyewe. Lakini kwenye hili la kwenu nafikiri muhimu imeelezwa kwa masuala ya jumla hapa. Sisi tuna masufuria, tuna vitu gani, kwa hiyo siwezi kujua hata nasema nini.
Muhimu mimi nafikiri tuandikiwe hicho ambacho kinaelezwa. Kama ni masuala ya masufuria na vitu gani, kishakuwa na vifahamu, naweza nikachukua commitment baada ya kujua pia vina thamani gani. Vinginevyo nitawapiga kabobo. Nitakuwa nimewaambia jambo ambalo sijajua ninachoahidi ni kitu gani. Sasa maelezo yale yanaonyesha tu kuna tatizo, lakini hasa ni kitu gani na thamani yake ni kiasi gani, ili niweze kuisema hiyo ni lazima niweze kuijua, nikiahidi niwe ni mwenye kutekeleza. Nisije kuwa kama CCM ambao mwaka 90 wameahidi maji na mwaka huu wakija watakuja kuahidi maji bila kusema yale ya 90 yalikauka lini. Nawashukuruni sana.